Sasa ujue pale kuna kitu ambacho brother Master J amekichanganya kidogo. Ujue kila mtu anaamini anachokiamini, sio unajua kile. Lakini Master J ameamini sana. Ajue Master J haamini kwenye Arabic scale. Haamini hiyo swala. Umeona? Yeye anaamini kwenye muziki ambao English scale anaelewa yeye. Ndio maana hata sasa anasema hawa wabaya wote wa Kristo. Kamsema yule BN sijui Christian. Kamsema mwingine nani, kamsema Ben Pol sijui Kristo. Kamtaja Barnaba Kristo. Kwa kuna toni ya Kiarabu ile yeye haiamini, na ndiyo maana kuna kipindi Master J akataka rekodi kipindi kile, unakuta ukitaka kuimba Arabic scale lazima uende kwa P Funk. Lazima uende kwa P Funk ukitaka kuimba Arabic scale. Ndio maana jinsi kijana anavyobadili tabia inavyoonekana amesahau nia ya Mtanzania. Zile ndio P Funk alikuwa anachanganya sasa, labda hip hop kidogo na Arabic scale. Kwa hiyo yeye Master J hakuwa haamini kwenye hilo.
Hiyo umenipa exclusive, inamaanisha wasanii wa zamani mlikuwa mnapata changamoto fulani kwamba ukitaka kupiga mambo fulani ya Arabic uende kwa
P Funk, kwa sababu P Funk kwanza alikuwa anaamini muziki huo, na ndio maana ilikuwa hata ukienda kwa P Funk lazima akulazimisha uimbe kidogo.
Na ndio kwa Master J ukirudi,
Na ndio maana P Funk amefanya Bongo Flava imekuwa.
Ya kwanza. Kwa hiyo Tunda utakuambia Master J.
Master J akafanya hip hop kabisa, hip hop. Master J amefanya hip hop imekuwa. Lakini P Funk amefanya Bongo Flava imekuwa kwa sababu yeye ndio alikuwa amekuja test ya sa Bongo Flava.
ST Bongo, nyumbani kwanza.